Wananchi mbalimbali kisiwani Pemba wamesema mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kutokea siku hadi siku yanapelekea kuleta athari nyingi ikiwemo kukosa mavuno katika vipando vyao sambamba na kuharibu makazi ya watu. Wakizungumza na waandishi wa habari kwa nyakati tofauti, wakazi wa kijiji cha Mjini Kiuyu, Chwale na Kambini Kichokochwe wamesema tatizo la mabadiliko ya tabia nchi limekuwa kubwa kutokana na kukosa miongo katika shughuli zao za kilimo na hata katika bahari ambapo maji hupanda juu na kuathiri vitu mbalimbali ikiwemo mashamba. Fatma Shabani Muhammad na Ali Musa Maalim ni miongoni mwa wakulima waliopata athari kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kukosa mvua na kuharibika kwa vipando kutokana na maji ya bahari kupanda katika mashamba yao.
Ina maana pale zinapokuja mvua, huja mvua nyingi bila kipimo, kwa sababu hakuna kizuizi au hatupati kabisa mvua. Utakutia wenzetu wapata mvua, sie hatupati, na maji baharini yanapanda mpaka majumbani.
Mabadiliko ya tabia nchi yapo na pia yanatupa changamoto sisi wakulima wa kilimo mseto au wakulima tuliokuwepo katika ukulima. Jua linakuwa kali, kwa jua likiwa kali tunaathirika.
Hatari kubwa iko maana yake kueleza maji ya haribu chumvi ile. Sasa sehemu nzima haikuwa na maana, uingiwa ni chumvi ndio maji hayo yashaingia jangwani, yashajaa, yalikoleza na sumu ya kitu ni chumvi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa CFP Mbaruk Musa Omar amesema katika jitihada za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, CFP inaendelea kutoa miche mbalimbali kwa wananchi ili kuweza kudhibiti hali hiyo.
Tulipoanza mwezi wa Januari mwaka 2024, miche 300,000 ambayo tayari imeshasambazwa kwa Unguja na Pemba. Miche hii ikiwemo miembe ya muda mfupi, ya muda mrefu, miche ya minanasi, migomba, miti ya misitu kwa mfano mitondoo, misaji, mikungu tunasema mikungu ya Kizanzibar ile, tuelewana vizuri hivyo, na mbegu za mazao kwa mfano kunde, mahindi, wote wamekuwa wakipewa, michungwa, milimao, yote ambayo wamekuwa wakisaidiwa.
Hata hivyo, afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji na Mali Asili, Mhandisi Idrisa Hassan Abdallah amesema sambamba na juhudi wanazozifanya, pia serikali inasaidia katika kutoa elimu kwa wananchi juu ya upandaji miti na kutunza mazingira ili kujikinga na athari hizo.
Sisi Wizara ya Kilimo tuna vitu vinaitwa KOFMA. KOFMA ni kama makundi ya jamii ambayo yanaratibu shughuli maalum hasa za utunzaji wa mazingira, kilimo. Ni jamii ambazo zimejiorganize ambazo tunazisimamia sisi kama wizara.